Kwa mfano sasa, kama mtu labda anavuta sigara ama ni mwongo ama ana roho ya uzinzi ama ni anakunywa pombe, ukimwambia Mungu kwamba ninaomba Mungu unikomboe kutoka katika hii roho isinisumbue, alafu ukaendelea kufanya pasipo hata kujaribu kujizuia wewe mwenyewe, kujaribu kutumia hata ufahamu wako kushut up mawazo mengine, kuyazima yale mawazo mengine, ni rahisi sana kuona kama Mungu akukujibu, kwa sababu mazingira unaweza ukaya attract wewe kulingana na namna ambavyo umefikiri kwamba ni sehemu ya Mungu yeye kufanya pasipo kufanya sisi wenyewe sehemu yetu. Ninapokuwa nimemwomba Mungu anisaidie anikomboe katika tatizo fulani, ni wajibu wangu baada ya kuomba kuingia katika hatua sasa za kuanza kutafuta namna ninavyotakiwa kuwa, na hiyo ndio imani ambayo Mungu anatamani tuwe nayo. Kwa vile nimesema kwamba ukitaka Mungu ama nikitaka Mungu anikomboe kutoka katika roho fulani ambayo imekuwa ikinisumbua, ninatakiwa mimi binafsi nianze kufanyia kazi. Ninatakiwa mimi binafsi nianze kutafuta solution, na hizo solution sasa, ninapoanza kutafuta mimi binafsi hizo solution, Mungu ndipo anapoanza kunitia nguvu na kuniwezesha ili niweze kuwa kama ambavyo nilimwomba Mungu kuwa.